Mayo kuenda kwenye safu nzima ya ushambuliaji wakawa ni wachezaji wapya tupu. Lakini pia kwenye eneo la kiungo ambapo alikuwa anahudumu Frank Domayo pamoja na Mudathir Yahya na Sure Boy ambao walikuwa na nafasi kubwa sana kwenye kikosi, hawapo tena. Kwa hiyo ndio tukashuhudia tena zikawa na sura ngeni tu kutoka ng'ambo. Kwenye eneo la ulinzi kuna tukamshuhudia pekee Agrey Morris na Asamo ule Mgana Asamo
Amo, nani Amo?
Daniel Amo, labda kwenye upande wa pembeni Mwaikenda ndio enda akasalia tukamuona. Kwa hiyo ni Azam asilimia huenda 90% tukaona sura mpya ambao wao wanaamini watawasaidia kwa kiasi fulani baada ya wachezaji ambao wamehudumu wamecheza kwa dakika nyingi sana, misimu mingi sana kuondoka. Kwa hiyo tunaanza kuiangalia pale Azam kwenye tamasha lao dhidi ya Zanaco George, mechi ya kirafiki ya kimataifa. Kwa hiyo mimi maandishi matatu kule TMK, sisi karibu tu kufika pale kwenda kushuhudia Azam. Kwenye usajili wao wanasema mwenyewe wakati huu mmiliki wa timu bosi Yusuf amejitokeza kusainisha hadharani. Kwa hiyo huenda pia ikawa imeboost mashabiki kwa namna moja au nyingine. Utawala sasa hivi utakuwa busy sana baada ya sisi ya mara kadhaa kuambia ni kitu gani kinahitajika. Wamekuwa labda na sikio la usikivu zaidi. Wamekaa wamepakua mafaili yao, makaratasi wameweka sawa. Tunasubiri kuiona Azam. Bahati nzuri kuanzia tarehe 15 sio tunaanza kuitazama ligi sasa. Sisi kazi yetu inabaki tu kucount na kuangalia hizo qualities za wachezaji ambao wametuletea.
Okay, AZAMKA itakuwa ni Jumapili. Na wataanza na michezo kadha wa kadha, ile ya kuvuta kamba, kufukuza kuku, kukimbia kwa magunia. Yani ni mashabiki ambao wenyewe ndio watashiriki tamasha hili kwa asilimia kubwa.
Ni la kwao wenyewe.
Alafu baadaye Azam ndio itashuka dimbani katika mchezo wa kirafiki dhidi ya Zesco.
Ni Zesco, Zesco au Zanaco? Timu gani ilicheza na ni Zesco?
Yeah, let's go.
Zanaco walicheza na Singida Big Stars, sio? Yeah, okay.
Okay.
Na kitu kizuri kwa Azam bana, everything is there. Kila kitu ni cha kwao wenyewe. Yaani wao wenyewe tu. Kwa hiyo hata upangue muda wa kuondoka hata uwanjani. Jamaa tunataka kufunga uwanja, ondokeni. Ni wao.
Wazero ndio kwanza.
Okay. Tunakwenda Geita pale katika klabu ya Geita Gold. Nilikuwa najaribu pia kuangazia mchezo huu wa Jumapili katika uwanja wa Azam Complex, na tayari viingilio vimekwisha tangazwa na klabu hii ya Azam. Kwa hiyo wale wadau ambao wangependa kuweza kufuatilia tamasha hili wanaweza pia kufuatilia katika njia za mawasiliano za klabu hii ya Azam FC. Watakipiga na hii timu ambayo
Unazungumzia Geita.
yes, nilikuwa nimerudi kuizungumzia hii taarifa ya Azam FC ambayo naitazama hapa. Sasa tuende pale Geita kunako klabu ya Geita Gold, na leo hii kama ambavyo tumekufahamisha awali msikilizaji kwamba Geita wana mchezo wa kirafiki ikiwa ni sehemu ya kwenda kutambulisha wachezaji wake, na watakipiga dhidi ya hii timu kutoka Burundi, Atletico New Oil kutoka Burundi, mchezo ambao utapigwa saa 10 kamili za jioni. Tunaungana na msemaji wa klabu hii kutoka hapo mkoani Geita ili aweze kutupasha kile ambacho kinaendelea kwa hivi sasa. Wakati huu George, tukiendelea kuangazia taarifa ya Geita, Geita umeona kile ambacho amekifanya kwenye usajili?
Yes, nimeona kuna contract extension, wapo wachezaji ambao wameongezewa mkataba kusalia hapo, lakini pia zipo sajili ambazo sajili mpya wamezifanya na bado sijabahatika kuwaona on the pitch. Nafikiri leo hii bila shaka nitapata nafasi, fursa zaidi ya kutazama Geita ni kwa namna gani sajili zao ambazo wamezifanya basi zinaweza zikatoa matokeo chanya kwa upande wao. Sina shaka na uwezo wa Geita kwa sababu msimu uliopita tayari wamesha prove ni kitu gani ambacho wamekuja kutuongezea katika ligi. Sasa ni zamu ya kuja kuprove tena kile kile ambacho wameprove katika NBC Premier League na michuano ya FA, waje kuprove tena katika michuano ya kombe la shirikisho.
Za chini ya kapeti George.
Ndio.
Inaelezwa Abdalla Shaibu Ninja.
Ndio.
Catering. Mzee wa kuzama uvunguni.
Yeah.
Kaenda kuchukua nafasi ya Juma Nyoso.
Anaenda kumaliza kitasa pale kwa Baisaya. Yes, nimeona sajili wa Selemani Ibrahim walimtambulisha jana, sawa.
Kutoka alikuwa Mbeya City huyo.
Yes, lakini pia nimeona sajili ambao wamefanya mwingine, sajili wa Yaya Mbegu kwa mkataba miaka 2 Polisi Tanzania.
Mbegu alikuwa Polisi Tanzania.
Ndio.
Okay, Joji, twende moja kwa moja kwa afisa habari wa klabu ya Geita pale Nyankumbu mkoani Geita, Dida, ili aweze kufahamisha kuhusiana na mchezo huu. Karibu sana, habari za asubuhi kutoka Geita.
Habari za asubuhi njema Michael, habari za Dar es Salaam.
Nzuri. Tumependa kufahamu zaidi kuhusiana na kile ambacho kinaendelea hivi sasa na mashabiki wa Geita watarajie nini katika mchezo huu wa baada ya leo hii?
Ya, ni mchezo ambao tunakwenda kucheza leo. Geita Gold itacheza na mchezo dhidi ya timu ya Atletico New Oil Academy. Hii ni timu ambayo inashiriki ligi kuu nchini Burundi na imemaliza katika nafasi ya pili nchini Burundi.
Naam.
Ni timu kubwa ambayo pia na yenyewe inakwenda katika mashindano haya ya kimataifa ambayo sisi tutashiriki kama club. Sasa walipendelea kuja Tanzania na moja ya timu ambazo walizichagua kuja kucheza nazo michezo ya kirafiki ni pamoja na Geita Gold. Kwa nini? Kwa sababu walisema walishitushwa kidogo msimu wa kwanza, timu imekwenda ligi kuu, alafu imekwenda nafasi ya nne na inakwenda mchuano wa kimataifa. Wakasema hata kwa gharama zao wafike Tanzania na wakutane na Geita Gold, walao tucheze mchezo mmoja wa kirafiki ili tuone namna gani pia tunaweza kujifunza vitu kutoka kwao, kwa sababu ni timu ambayo ina mafanikio kuliko sisi, hilo tunaikubali. Kwa namna gani tunaweza kushirikiana nao pia, lakini uhusiano uliopo kati ya Geita Gold pamoja na hii timu kutoka Burundi, lakini pia uhusiano wa chama cha soka Burundi pamoja na klabu yetu ya Geita Gold, lakini pia mahusiano ya nchi kama nchi Tanzania na Burundi. Kwa leo utakuwa ni mchezo mkubwa pale Nyankumbu saa 10 kamili jioni ndio mchezo utaanza, lakini kutakuwa kuna vitu mwanzoni vitaanza mapema kwa maana ya saa 8 ili kuhakikisha kwamba siku ya leo inakuwa nzuri. Na kwa nini tumeifanya leo? Kwa sababu timu imeondoka muda mrefu kidogo, michezo miwili ya mwisho ndani ya ligi kuu haikucheza nyumbani, kwa hiyo mashabiki hawajaiona timu yao muda mrefu. Lakini pia michezo mingine tunakwenda zaidi ya mitatu tunacheza tukiwa tuko away, kwa hiyo hawatapata nafasi ya kuiona. Kwa tunatumia nafasi hii pia hata kuwaonyesha wachezaji wapya ambao tumewaingiza kwenye kikosi.
Naam.
Tuna wachezaji zaidi ya 8 wapya, wengine hawajui, tumewatambulisha zaidi ya watatu tu, na tulifanya hivyo kwa sababu maalum, wengine ikiwa ni pamoja na mambo ya kujiridhisha, ili tusiingie tena kwenye baadhi ya vitu ambavyo vilitokea msimu uliopita vikaleta utata. Kwa sasa tumejiridhisha kwamba tunao wachezaji wanne raia kutoka mataifa mbalimbali. Tunaye mchezaji kutoka Ghana, tunaye mchezaji kutoka DR Congo, tunaye mchezaji kutoka Burundi na tunaye mchezaji kutoka bara la Asia. Nadhani ni timu ya kwanza Tanzania kusajili mchezaji kutoka bara la Asia.
Ni Mchina wewe.
Lakini leo pia huyu si Mchina, huyu ni Mjapani.
Kama Mkorea.
Kuna tofauti ya Mchina na Mjapani.
Kwa hiyo Geita mmesajili Mjapani.
Lakini pale hapa watamuona leo, wataona shughuli yake inakuwaje na mambo atakavyokuwa na namna ambavyo shughuli yake itakuwa.
Naam.
Lakini kubwa zaidi pia tunao vijana kutoka hapa hapa Tanzania ambao kimsingi wachache tumewatambulisha. Sasa kuna surprise kama tatu hivi tutazitangaza hadharani leo pale mbele ya mashabiki ili waone namna gani wao watawabariki wachezaji wao ili kwenda kwenye michuano ya ndani ya ligi kwanza, lakini pia michuano ya kimataifa. Kwa hiyo tunasisitiza pia mashabiki leo wajitokeze kwa wingi, wajae pale kwenye uwanja wa Nyankumbu ili waje watizame.
Naam.
Mchezo huo hautaonyeshwa kwenye televisheni, kwa hiyo nafasi pekee walionayo ni wao kufika uwanjani.
Naam, na bila shaka Abdel Shebu Ninja ni miongoni mwa wachezaji ambao mtawatambulisha leo hii.
Abdalla Sheikh Ninja jina lake sijapokea mpaka sasa kwenye kutambulisha, lakini labda inawezekana.